Ndio picha za dakika za kwanza baada ya jumba la kibiashara la Westgate kutekwa nyara. Raia waliokuwa na silaha, maafisa wa Flying Squad, maafisa wa polisi wa kawaida na maafisa wa kitengo cha GSU walikuwa wameshika usukani na walionekana kuwa wamedhibiti hali kiasi cha kuweza kuwanasua baadhi ya watu waliokuwa ndani ya jumba hilo wakati huo. Lakini punde majeshi yalifika yakiwa yamejihami barabara na ala za kivita. Na inaarifiwa maafisa wa polisi waliagizwa kuwaachia wanajeshi kushika usukani. Hali hii inadhaniwa kuhujumu udhabiti uliokuwa umeafikiwa awali na kuwapa magaidi nafasi mwafaka ya kujipanga. Meja Jenerali mstaafu Charles Mwanzia, ambaye sasa ni mtaalamu wa masuala ya kiusalama, anaarifu kuwa kawaida mambo hayapaswi kuwa hivyo.
Na jeshi letu inakuwa la kusupport polisi. Polisi wakiingia wenyewe ndio wako na uwezo wa kuwakagua wananchi, kuangalia kama watu ni Mkenya ama sio Mkenya, ama ni gaidi ama sio gaidi, na jeshi ikiwa nyuma kwa kuwasaidia.
Haya yakiarifiwa na hali ya kuwa mafunzo ya kijeshi na yale ya polisi si sawa.
Bunduki ama ni risasi ambayo wanatumia ni zile zile, lakini the organization na vile vikundi zao za kivita zinakuwa tofauti, na vile zinatofautiana huwezi kuwachukua kutoka pembeni kando na kando waweke pamoja waanze kupigana pamoja.
Aidha, mawasiliano baina ya vikosi hivyo hayawiani.
Mawasiliano zingine sio lazima waongee, zingine ni hand signals na whatever, na ukiwaweka pamoja watu hawezi kuwasiliana kama hawaja kuwa kwa mazoezi na hawajafanya rehearsals pamoja.
Mtaalamu wa masuala ya kiusalama Simiyu Werunga anawaza kuwa kutofautiana kwa vikosi vya kiusalama kuhusu nani anatoa amri na nani anaendesha operesheni hiyo kuliathiri makabiliano na magaidi.
I think what went wrong, and you can see it from what we saw, there was total lack of coordination.
Mvutano huo, kwa mujibu wa wataalam hawa, unaweza kusuluhishwa na kuwepo kwa mpango maalum wa kitaifa ambao unaratibu hatua za kuchukuliwa wakati wa mikasa au tisho la kiusalama.
Wakati tunapewa hiyo mamlaka na jukumu na mwelekeo na uwezo, utapata kwamba vyombo vya serikali vinavyohusika na usalama havitakuwa na hiyo mvutano kwamba sisi ndio tumefanya hii kazi, nyinyi mnakuja kuchukua.
Sasa ambapo Joseph Kinyua ameteuliwa na rais kuwa msimamizi wa Ikulu, wataalam wa masuala ya kiusalama wanadadisi kuwa anaweza kuchukua jukumu la kuhakikisha vikosi hivyo vinafanya kazi pamoja wakati kama huo.
Chief of Staff atajua ni kweli information ilipeanwa ama haikupeanwa, ni nani alitakiwa kufanya kazi na hakufanya kazi. Na hapo jambo kama lile likitokea, watu wanashikwa kulingana na mamlaka yao na watueleze kama nchi ni kwa nini hawakufanya kazi yao.
Aidha, italazimu mabadiliko kadhaa ya kisheria kuweza kuwianisha jinsi vikosi vyote vinafaa kufanya kazi pamoja. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.